Legend, tunakwenda kwenye uzinduzi rasmi hapo kesho. Alikiba amekuja na EP ambayo ina nyimbo ya Bongo Flava tupu. Miongoni mwa ma DJ wa mwanzo kabisa kupiga Bongo Flava kwenye radio, lakini pia hata kwenye maeneo tofauti tofauti, kumbi tofauti tofauti. Wewe tunaweza tukasema ndio DJ wa kwanza wakati ule, na walikuwepo wengine, lakini miongoni mwao wewe ukiwa sehemu yake. Uliposikia Alikiba anakuja na EP yenye Bongo Flava, unaweza ukatupitisha kwenye experience yako kidogo?
Mimi kwanza nimefurahi sana kusikia Alikiba anakuja na EP yake ya Bongo Flava na ameainisha kabisa kwamba ni Bongo Flava, sio kitu kingine.
Yeah. Tupu. Yeah.
Hiyo kwanza ni mtazamo chanya na kuonyesha kwamba kwanza msanii ana uzalendo wa kiasi gani, na licha ya kuwa wanafanya miziki aina tofauti tofauti, lakini inaonyesha wazi kwamba roho yake huwa inasononeka sana anapoona Bongo Flava kama inataka kupoteza dira
Yeah.
Yeah.
au inataka kupotea njia.
Ndio.
Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri sana, na kama wasanii wa Tanzania haswa wakubwa wangeweza kuwa na vision kama ya Alikiba ya kuweza kuona kwamba to focus na ku concentrate katika kupromote muziki wetu ambao ni Bongo Flava na sio kingine zaidi, nafikiri tungekuwa tuko
Ndio. Ndio.
Naam, swali langu la msingi ni kuhusiana na hii Bongo Flava, ilikotoka, ilipo sasa
mbali sana.
Na inakokwenda.
na inakokwenda. Hebu tupatie experience yako na uzoefu wako. Tuko wapi? Tunaelekea kuzuri ama hapa katikati tumeteleza kidogo, na tufanye nini zaidi ili Bongo Flava tuweze kutikisa zaidi barani Afrika na kwingineko huko?
Kiukweli maisha yamebadilika sana.
Yeah.
Maisha yamebadilika sana na huwezi kutegemea kwamba vitu ambavyo vilifanyika miaka 20 iliyopita labda viendelee kufanyika sasa hivi.
Yeah.
Lakini kikubwa ni kwamba ile hadhi na mtazamo wa kile ambacho tulikuwa tunakifanya au muziki wa Bongo Flava ulikuwa ukifanya haukutakiwa kupotea. Hatukutakiwa sisi kufocus katika vitu vya watu wengine wakati sisi pia tuna hadhi ya hali ya juu na tumekuwa mfano mzuri sana hata kwa nchi za wenzetu za jirani hapo wamekuwa wakifuata nyayo zetu na kukopi kile ambacho tunakifanya.
Yeah.
Tumejikwamua kutoka katika muziki wa international naweza kusema au wa kimataifa, kupenda muziki wa kimataifa mpaka kuja kupenda muziki wetu. Haikuwa kazi rahisi.
Yeah.
Haikuwa kazi rahisi. Sasa baada ya pale watu wamekuwa, baadhi ya watu wamekuwa wakichukulia kiwepesi wepesi na kuiderail Bongo Flava, yani kuitoa katika reli kuipeleka katika maadhi mengine na kutafuta uwepesi. Umeona, wanatafuta uwepesi. Mimi ninachosema ni kwamba walikuwa wanatafuta uwepesi. Lakini kama tungeweza kustick au tunaweza kuendelea kustick katika kile ambacho tunakifanya.
Yeah.
Tanzania tuna kitu kikubwa sana, wasanii wa Tanzania wana kitu kikubwa sana, talent ziko za hali ya juu na ubunifu pia wa hali ya juu. Hatuna haja ya ku promote vitu vya watu. Umeona, vinatugharimu sana, vinatugharimu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unakuta kwamba muziki wetu mara nyingi tunapofanya haswa tunaposhirikiana na wasanii wa mataifa hayo ambao muziki wao tunapromote, wao ndio wanashine zaidi kuliko sisi.
Sisi.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini katika hilo. Sasa ukiona mtu kama Alikiba ambaye amestick kwenye Bongo Flava na amekumbuka na kuona kwamba no, Bongo Flava inahitaji kupewa heshima yake na hadhi yake na sio vinginevyo, na ku launch EP ya Bongo Flava, strictly Bongo Flava, hicho ni kitu kikubwa sana.
Lakini mimi nilikuwa na swali kwa Dilinga. Najua umesaidia sana kwenye mziki wa Bongo Flava kwa nafasi yako kama DJ na bado unaendelea. Lakini maswali yanarudi kwenu kwamba ninyi
Wakati huo unaendelea, kumradhi, swali lako Legend, ungesogea kidogo, naambiwa ukae pale na watu wangu wa TX.
Nimehisi kwa sababu mimi ni mtaalamu,
Ndio, sawa. Kidogo ili wakupate vizuri hapo. Naam.
nilishalihisi hilo kwamba, ila sasa nikashangaa labda mimi tu ndio.
Ndio.
Sasa swali langu lilikuwa kwenu ma DJ. Natambua nafasi yako, umekuwepo kwa muda mrefu kwenye mziki huu wa Bongo Flava na bado unaendelea. Lakini wengi wanasema kwamba ninyi ma DJ mnachangia kwenye kurudisha huu mziki wa Bongo Flava nyuma kwa sababu mnapiga sana nyimbo za nje na ama piano hizi, kwa sababu mnasema kwamba ndio nyimbo ambazo watu wanazipenda zina vibe.
Za nje.
Unajua nikwambie kitu. Kwanza kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nasema nitakizungumza, sijawahi kusikia mtu akikizungumza.
Ndio.
Muziki kwanza watu wanasema, watu wengi wanasema, wanafikiri mmeshasikia hii kauli, muziki umeharibika, muziki umepotea, muziki umefanya nini?
Ndio.
Muziki kama kuharibika, kama kweli umeharibika, Basi umeharibiwa na watu ambao wenye uwezo ambao hawana kipaji.
Wenye uwezo lakini hawana Kivipi?
Hawana kipaji. Na kwa sababu wamejikuta kwamba hawana kipaji lakini wana uwezo, kwa hiyo wamejaribu kutumia njia ambazo wao zinawafaa, na kwa sababu wana uwezo. Kumbuka nimesema wenye uwezo.
Ndio.
Wanatumia njia ambazo wao zinawafaa, yani zinawasutu wao ambao hawana kipaji ku promote kwamba hicho ndio kitu sahihi.
Sahihi.
Umenielewa? Na ogopa sana mtu ambaye ana uwezo. Anaweza akakurubuni kwa namna yoyote hiyo.
Yoyote.
Kwa kifupi naweza kusema kwamba muziki haswa muziki wa Tanzania au naweza kusema duniani kwa ujumla, muziki umerubuniwa kwa kiasi kikubwa sana na watu ambao hawana vipaji. Lakini ukija kwenye pointi yako kwamba ma DJ ndio wameharibu kwa kiasi kikubwa, naweza nikaamini hicho kwa sababu kwanza ma DJ haswa wa ma DJ wetu Tanzania kidogo wamekosa uzalendo. Wamekosa uzalendo kwa muda mrefu, na hata miaka hiyo ya nyuma wakati tunaipromote Bongo Flava yenyewe kuna ma DJ ambao walikosa uzalendo, unawaona kabisa, kwa sababu walikuwa njaa ndio ina watawala zaidi, na watu ambao wamekuta hawana focus, wanajikuta kwamba wanaenda kwa mkumbo, hawana uzalendo ule ambao tulikuwa tunaupenda sisi, kwamba tunapenda muziki wa Bongo Flava uweze kufika sehemu, tunataka kuona muziki wa Bongo Flava ukikua. Manake zamani msanii anakuja kwako anakuletea CD, anakupa pesa, unamwambia hapana, chukua hii pesa, naona viatu una, kanunue viatu. Chukua hii pesa uliyotaka kunipa mimi na kuona kama jinsi yako haiko sawa, nenda kanunue jinsi mpya, wewe ni msanii.
Haiko sawa.
Anakuletea pesa msanii, unamwambia hapana, hii hela nataka uende ukanunue kopi za CD, uweze kufanya duplication, uweze kupeleka katika media tofauti ili uweze kushine, uweze kukua. Ule moyo hawana. Baadhi ya ma DJ wamekuwa na ile kiu ya kufanikiwa, kiu ya njaa ya kupata pesa, ya kufanya nini na nini, na ndio maana automatically unajikuta kwamba wana lose focus na kuderail huu muziki wetu.
Kuna dakika 3, naomba Ayo Evans pamoja na Sara tuzitumie vema sana hizi katika maswali yetu. Swali langu kwenye mpira wa miguu huku sisi hawa vijana wanaochipukia huwa tunasisitiza sana katika eneo hili la nidhamu, kwamba nidhamu inaweza ikakufikisha mbali zaidi. Mimi nataka tumzungumzie Alikiba. Alikiba bila shaka unamfahamu kwa uzuri, wewe ni mkongwe. Kwanza tumuangalie yeye kama yeye, aina yake ya uimbaji kwa hawa vijana ambao wanachipukia, wanapaswa wachukue yapi na waache yapi?
Alikiba, mimi nikisema kwenye mfano kwa upande wa ma DJ naweza nikasema Alikiba anafanana na mimi. Kwa sababu ukimwangalia Alikiba hana mbwembwe nyingi. Alikiba sio mtu yule ambaye atanyoa minyoya ajabu ajabu, sijui atatoga pua, sijui atafanya nini ili, lakini ni mtu ambaye amekuwa akifanya muziki wake kwa kiwango cha juu, kwa hadhi ya juu, kwa heshima ya juu, na hajawahi kutetereka. Sio, umenielewa? Kwa hiyo hiki ni kitu kimoja ambacho naweza kusema ni discipline ambayo aliyokuwa nayo ya hali ya juu.
Lakini kuna wengine wanasema amepoa.
Kupoa kivipi?
Yani amepoa, yani hana kashkash.
Nakwambia quality aliyokuwa nayo kwa jinsi alivyo, mambo anayofanya, muziki anayofanya, kama ingekuwa yani unaona kabisa kwamba kinachouza kwake Alikiba ni muziki.
No.
Sio, umenielewa? Hana mbwembwe.
Sio trending si.
Hamna, sio masuala ya trending.
Hahitaji mbwembwe kwa sababu tayari mziki wake ni mzuri.
Yeye anafanya muziki na ana discipline ya hali ya juu katika muziki.
No. No.
Umeona, unajua msanii mwingine atataka ajichore mwili mzima, sijui nini na nini. Sio, umeelewa? Ili ndio watu wamuone. Sasa anakuwa tena sio muziki, anataka kuuza michoro ya mwili wake.
No.
Mwingine anataka alete tafaruku katika jamii, sijui issue ya mahusiano, sijui imefanya nini, contradictions za kila aina, ndio afanikiwe. Mwingine anataka atoge pua, atoge masikio, afanye nini. Umeona? Lakini Alikiba si umemwona? Ndio maana nasema mfano wake anafanana na mimi, kwa sababu katika maisha yote ya muziki ya DJ, mimi have been on top
Yeah. Yeah, kabisa, kabisa.
katika masuala ya DJ, na nimekuwa na heshima kubwa sana.
Lakini hujawahi kuniona nimenyoa mnyoo wa ajabu. Hujawahi kuniona nimechora si kitu gani kwenye mwili wangu.
Lakini kazi inazungumza.
Kazi inazungumza. Hujawahi kuniona kwamba nimetoga pua au
Yeah.
Naam.
nimeweka vipini kwenye macho, hapana.
Ndio, ni kweli.
Lakini kazi inazungumza na watu wananiheshimu. Kwa hiyo Alikiba ni mmoja kati ya wasanii, kama sio mmoja pekee, basi kati ya wasanii ambao wanahitaji mfano mkubwa sana wa kuigwa kwa wasanii wetu.
Kwa sekunde chache tu, Dilinga, kesho EP inakuwa wazi na pengine unapata picha gani kwamba inaweza ikawa kwa namna gani?
Mimi ninachokiona ni kwamba kwa quality ya Alikiba hivi sasa tunavyozungumza, najua mashabiki wanasubiri kwa hamu sana.
Yeah.
Tunaisubiri kwa hamu sana.
Yeah.
Na nafikiri ni kitu kikubwa sana na kitu ambacho kitaleta tofauti kubwa sana katika haswa muziki wa Bongo Flava, na ni mfano kwamba wasanii sasa wanatakiwa wa focus kwenye muziki wetu. Muziki wetu unatosha kuuza, na tukipromote kile kilicho chetu, basi watu watatukubali na kile kilicho chetu.
Naam.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.